Bwana nakuaje Beni?
Fresh vipi? Mbona kama umekimbizwa mwanangu?
Bwana nyumbani hali mbaya sana. Yaani hivi ninavyoongea na wewe mama mtu kundana na gara gara mzee wangu. Hali yake ujauzito po uchungu umeshafika. Na imekuja kipindi ambacho mimi ndani sina shilingi 10. Sasa nikaona nije kwako nazime pesa ndugu yangu. Mimi nikipata nitakurudishia ili mke wangu aende hospitali. Saidie kaka.
Hapa nilipo mimi mwenyewe sina hela kabisa.
Kwa mimi nafanyaje kaka?
Ah, sijui. Na hapa mimi mwenyewe nina majanga yangu.
Majanga gani?
Nimefumaniwa na mke wa mtu leo leo.
Hivi Beni, uwe na wake za watu wapi na wapi? Kaka, mbona wanawake wapo kibao ndugu yangu? Wanawake wapo chungu nzima katika huu mji. Mpaka wake za watu Beni.
Yaani hapa ninavyoongea na wewe yupo ndani. Nimesusiwa. Na mwanamke mwenyewe ndo aga ananielewa na hadi pesa huwa ananipa.
Lakini mshikaji wangu wake za watu ujue sio issue. Sasa kama alikuwa anakupa pesa, imagine sasa hivi hayupo kwa mume wake. Hizo pesa anatoa wapi? Washindwa kujiongeza mshikaji wangu. Wao kuna mafuta wake za watu Beni hao. Anyway, acha mimi nikaforce basi nije napata pesa kumpeleka mke wangu. Hali yake mbaya kinoma mshikaji.
Fresh mwanangu yangu.
Karibu. Sema kuna mafuta mzee. Dada vipi?
Naomba nisaidie.
Nini uchungu au? Eh?
Naomba nipeleke hospitali.
Pole.
Pole pole.
Beni mwanangu, nataka nikuulize kitu, lakini naomba usijisikie vibaya. Hivi utaendelea hivi mpaka lini kubadilisha wanawake? Hmm? Hujijui kama umefikia umri wa kuwa sasa, au unataka uwe kama dada zako?
Sasa mama, mimi mwanaume unanifananishaje na hao?
Hapana, mimi sikusema wewe sio mwanaume. Kwa haya unayoyafanya mwanangu, huna tofauti nao. Angalia dada zako wanavyohangaika, wanafanya vitu ambavyo si sahihi. Kwa kuwakanya ni nani kama sio wewe Beni?
Sawa bi mkubwa, nimekuelewa. Mimi huyu ndo mwanamke wangu wa mwisho. Nimemleta hapa ili kusudi niishi naye.
Unaishi naye hapa, familia yake inajua chochote kama yuko hapa?
Wanajua.
Sawa mwanangu, kama wamekubali, kama wanajua. Lakini mwanangu, tunakula nini usiku? Dada zako hawana hata shilingi.
Nitakupa mimi hiyo hela ya kula, haina shida.
Sawa mwanangu, kumbuka mimi ndo nakutegemea wewe, usisahau hilo.
Bwana, vipi ndugu yangu?
Fresh na be. Bwana samahani wewe. Hivi haujamuona mke wangu Elena? Hapana, sijamwona. Kwani vipi? Yaani mimi nilimwacha hapa lakini bwana basi poa. Haya.
Mgonjwa wako tumempokea, yupo leba. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia njia nzuri ambazo tutakazoweza kumsaidia akajifungua salama. Kwa hiyo nadhani tuendelee kuomba Mungu kwa sababu sisi tunatibu, lakini yeye ndo aga anaachilia matokeo ambayo tunahitaji. Yeye ndo mtu wa mwisho. Kwa hiyo nadhani tuwe kwenye hilo, tuendelee kumwomba.
Okay, asante sana dokta, ila nilikuwa na ombi moja. Huyu mgonjwa mimi simfahamu, nimekutana naye tu barabarani akiomba msaada, nikaweza kumchukua na kumwaisha hapo hospitali.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama ndaweza kurudi tena hapa kwa ajili ya kumuona. Kuhusu gharama za matibabu nitalipia. Lakini pia ametoa namba za ndugu zake. Nadhani mtawapigia na kuwapa taarifa ili waweze kufika hapo hospitali.
Sawa sawa, hamna shida. Ona, kwanza nikupongeze kwa huo moyo wako ambao umeuonyesha, kwa sababu nadhani binadamu wachache sana wenye kuwa na moyo kuweza kumsaidia mtu kukutana naye barabarani, wanasema strangers kama ambavyo unasema, kwa sababu sikutegemea. Kwanza mimi nilijua ni wife, lakini ni kitu cha tofauti sana. Kwanza nikupongeze kwenye hilo.
Nashukuru.
Yeah, nadhani Mwenyezi Mungu ataendelea kubless na zaidi na zaidi kwa moyo kama huo.
Okay, basi mimi nikuache.
Okay, sawa sawa, karibu sana.
Haya, asante.
Alright.
Nimeingia kwenye shimo gani? Nimeyavuruga maisha yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Nimepoteza furaha yangu na nimekupoteza wewe, lakini
Majani ya shuka,
siwezi kukimbia tena.
moyo umepasuka.
Nitakutafuta nikueleze kila kitu.
Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio?
Nani ataponya moyo wangu uliochoka? Majeraha ya mapenzi
Unalia nini sasa? Hauna haja ya kulia. Haya ndo maisha yako mapya kwa sasa. Ukipenda boga inabidi upende na ua lake.
Mimi na wewe hatukuwa na mpango wa kuishi pamoja.
Ndo imeshatokea, hatuna cha kufanya.
Nimemuumiza mtu asiyekuwa na hatia.
Huu sio muda wa kuanza kulaumiana. Hebu acha kulia.
Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya
Hebu
moyo wangu uliochoka?
unataka kufanya nini sasa? Hii ndo sehemu yako salama kwa sasa. Huyo mumeo hapa hawezi kufika. Mbona uko utumia akili wewe?
Majeraha ya mapenzi hayajui huruma. Nilitoa moyo wangu
Odi mama. Mama.
nikapewa maumivu.
Oh, njoo mama.
Kuna nini tena?
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Mama, habari sio nzuri kiukweli. Mke wangu amefika hapa Elena.
Hajafika. Kuna nini tena? Ha?
Sana kwa yuko wapi huyo?
Umemfanyaje wewe?
Hapana, mimi sijamfanya kitu isipokuwa leo asubuhi Elena alikuwa na uchungu kulingana na ule ujauzito wake ambao alikuwa nao.
Ha?
Sasa mimi nilikuwa sina pesa ndani, ikabidi nitoke nikatafute hela.
Oh.
Narudi nakuta pale kitandani simu yeye hayupo. Nimejaribu kuuliza watu tu pale mtaani, majirani, watu wananiambia jua alipoenda. Sasa atakuwa kaenda wapi? Yaani mimi nimepagaa mama. Yaani
Kwa hiyo tunafanyaje mtoto wa watu?
mimi hata sijui nafanyaje mama yangu.
Sasa tihani.
Hello. Salama, naongea nani? Eh? Ni hospitali gani? Ah, nakuja sasa hivi. Mama, Elena yuko hospitali, naomba niende nitakujulisha sawa.
Yuko hospitali gani?
Nikupigia. Mke wangu, nisikilize. Najua unajisikia vibaya lakini mimi sikukuacha kwa makusudi mamangu. Nilikwenda kutafuta pesa. Alafu mtoto wetu yuko wapi? Mbona sikuelewi? Hebu punguza basi hasira. Sawa? Unajua
Mr. Kiza. Aisee, pole sana. Pole, unajisikiaje sasa hivi?
sasa dokta, nilikuwa nauliza kuhusu mtoto. Mtoto wangu unajua nina shauku sana ya kumuona, yaani nina shauku kubwa sana.
Aisee, Mr. Kiza, pole sana. Aisee, tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Tumepambana, lakini kutokana na mama kuchelewa kufika, hakuweza kufika kwa wakati. Tulipokuwa tunajaribu kuweza kuokoa uhai wa mama na mtoto, mtoto hajafanikiwa kutoka akiwa hai. Pole sana.
Yaani wana sijakuelewa dokta.
Pole sana Mr. Kiza. Tumempoteza mtoto.
Yaani mwanangu mimi kafanyaje?
Ya, naelewa. Pole sana.
Mke wangu, pole sana. Lakini pia naomba hata mimi unisamehe.
Najihisi mimi ndo sababu kubwa sana ya hichi kilichotokea. Nahisi ni kwa sababu nilipesa pesa kukuhudumia kwa wakati. Labda ningekuwa na pesa ungewa hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu yaliyokuwa sahihi kwako. Naomba ili lisifanye ukaja kunichukia Elena. Hii ni mitihani tu mamangu. Alafu kitu kingine ni kwamba kwenye kuhangaika kwangu kuna pesa kidogo nilipata. Sasa naona hizi zinaweza zikatusaidia siku mbili tatu hizi ukiwa unajaribu kurecover hali yako. Sio nyingi lakini zinatosha hizi. Yeah. Hizi nakukabidhi wewe mke wangu, nakaa nazo nakuwa natoa kidogo kidogo.
Unafahamu huyu?
Nani? Achana naye.
Huyu ndo aliyenisaidia